Ndugu zangu, leo nakuletea baadhi ya mambo yenye madhara katika nafsi ya mwanadamu na mambo yenye faida katika nafsi ya mwanadamu. Jambo la kwanza lenye faida kubwa katika nafsi ya mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu 'id. Jambo lenye faida ni watu kukumbushana sana juu ya Qur'ani ili kuweza kukupa manufaa na kukuepusha na hasara ya siku ya Kiyama na adhabu kali ya kaburini. Lakini leo jamii imeangamia katika tabia mbaya chafu katika mitaa. Mwenyezi Mungu anasema sijamjalia mwanadamu kuwa na mioyo miwili, kwa maana moyo ni mmoja. Ukiweka sana mazingira ya kumpenda Allah, basi Mwenyezi Mungu atakufanya utampenda sana yeye na dini yake, utampenda sana Allah na mtume wake, utapenda sana Allah na kitabu chake kuliko vitu vingine. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu umemweka kidogo sana katika nafsi yako, basi mambo mengi ya upuuzi yatakayoingia katika nafsi yako utayapokea kwa ukubwa kuliko kumpokea Allah na dini yake. Kwa mfano Qur'ani, Mungu anasema katika Qur'ani sura 23 aya ya kwanza, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil laghwi muridun. Amefaulu muumini, hakika swala zake ni mnyenyekevu, lakini muumini anajiepusha na mambo ya kipuuzi. Hasa kuna mambo mengi ya kipuuzi, mambo ya kipuuzi yako mengi. Hayo mambo ya kipuuzi ndio yanayopelekea nafsi ya mtu kuoza na kutompenda Mungu na dini yake na Qur'ani yake na mtume wake. Ndio inapelekea jamii nyingi hata Waislamu kuweza kuipuuza Qur'an na kupuuza dini yake, kupuuza ibada. Mtu hataki kuswali, ukimwambia twende kaswali, anasema sijajaliwa. Mwanaume anaomba sijajaliwa. Upo kwenye siku zako? Hujajaliwa nini? Ah, sijajaliwa ni shehe, ukienda msikitini niombee dua. Dua gani nikuombee? Eh? Sasa huu ni upuuzi ambao umeingia katika nafsi. Hali ya kuwa swala ni jambo fupi. Mungu anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Hakika swala ni jambo zito kwa wale watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu kuswali hawataki, hasa Waislamu. Hawataki kuswali, kuswali ni bure, kila kitu ni bure, lakini wabishi wa kuswali. Na mtu mwingine kuswali hataki na hawezi. Nilienda sehemu moja, ndugu zangu watazamaji, nikaanza kueleza mawaidha haya. Watu hawajui kuswali. Mtu mmoja akanyosha kidole, akasema shehe, unatudharau, tunajua. Ah, nikamwambia nionyesheni mnavyojua. Angalia anachokifanya. Mtu ameenda msikitini, anavyoanza kutawaza, anaanza mdomo, anafuata miguu, mwisho kichwa. Yaani ovyo ovyo. Alafu akiswali kwenyewe unasikia usalli faradha salati maghrib Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. Su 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 su. Jamani, hapo tunasema subhana rabbil azim wa bihamdi. Kuna watu ni washamba mpaka kuswali, ndugu zangu. Huwezi ukaamini. Mtu ameingia mpaka tahiyatu, kakaa tahiyatu hivi. Anaanza kusema tahiyatu, atahiyatu, albarakatu, wasalawatu taibatu. Badala ya kusoma hivyo sahihi, yeye anaanza tahiyatu, mbele watu, nyuma watu, mwenzetu, sijala kitu, siku ya tatu, tu tu tu. Hiyo shahada anaitoa hivi. Mwingine anatoa shahada mpaka kidole cha kushoto. Anatoa salamu, salamu alaikum. Anafanya hivi, asalamu alaikum. Wewe umekuwa trafiki. Sasa watoto wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu, hatutaki kusoma Qur'ani, hatujishughulishi na Qur'ani, tunakuwa wajinga katika mazingira yake. Sasa ndugu zangu watukufu, ukitaka salama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea kujifunza ibada zetu, kujifunza dini yetu, kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.